Habari, karibu tena Mziwanda Bakers. Leo tutaonyesha jinsi tunaandaa kuku. Basi kuku wetu wako hapo, nawamwagia maji ya moto kwa sababu ya kutoa manyoya kama kawaida. Mwagia maji ya moto. Maji ya moto yasiwe sana ya moto sana. Yakiwa ya moto sana basi kuku atatoka ngozi, atakuwa tena haina maana yani. Unakuwa umemtoa na nyama, kwa hiyo maji yawe umoto wa kawaida. Basi vizuri wakati unamtoa manyoya ya kuku wako, manyoya yale unayoyatoa usiyarudishie ndani ya beseni hilo hilo, hapana, ndani ya hicho chombo. Mnyonyoe, mwagia manyoya sehemu nyingine. Hiyo inakusaidia kwamba kuku wako asichafuke manyoya. Unakuwa unajikuta baada ya kumtoa manyoya yaliyokuwepo, unajikuta anajibeba na yale manyoya ambayo umeshayatoa. Kwa hiyo vizuri unapomtoa manyoya kuku wako, basi unamtoa manyoya, unaweka pembeni. Basi hapo unachomoa kwenye vipapatio namna hiyo, unatoa ukiona kama maji yalikuwa mazuri basi hiyo sehemu inatoka vizuri, lakini maji yakiwa makali sana hiyo sehemu yote inatoka nyama. Yakiwa sio makali, yakiwa sio ya moto, basi kuku wako pia hatoki manyoya. Basi hapo kuku wako vizuri, wako tayari, wasafi, umeshawatoa manyoya. Kinachofuata sasa ni kuanza kukatakata. Sasa hapo tunaanza kumtoa hiyo kanyagio zake. Hayo ni makanyagio ya kuku. Kwa unaangalia process inavyoenda hivyo, unatoa kanyagio hizo zote kwako wote, unawatoa kwanza hivyo. Huwa tunayatoa, wengine wanapenda unayapika peke yake, wengine anapenda kuyachambua yanaliwa, lakini mimi napenda kuyapika tofauti na kuku wangu. Kwa hiyo hatupiki kuku pamoja na yale makanyagio. Basi hapa tunaanza kukatakata. Unaona hivyo, unakata pembeni kwenye mapaja maungio, unavunja namna hiyo. Kuku mimi napenda, sisi tunapenda kutumia sana vikuku, kuku mitetea hawa. Ni wale ambao hawajakomaa sana, vile vikuku jike. Vina nyama nzuri sana, inakuwa haijawa ile ngumu, hapana. Inakuwa nyama laini tu kama hivyo unavyoona. Hata ukataji wake unakuwa ni mwepesi. Basi hapo tunatoa hizo paja na mguu, tunatenganisha. Hii ni kuku wa vipande 10. Huu ni kuku wa vipande 10. Kwa hiyo kuna jinsi ya aina nyingi ambavyo wewe unaweza ukakatakata kuku wako kutokana na mahitaji ya kwako. Kama ni mahitaji ya sherehe, wanataka robo, basi utakata robo. Kama watataka vipande vidogo vidogo kama hivi, basi utakata kwa design hiyo. Kwa huu mkato mara nyingi wengi tunatumia nyumbani na sherehe ndogo ndogo za watoto. Watoto mara nyingi wanakuwa huweki ile robo kuku. Kwa hiyo unaweza ukaweka vipande vyako hivi, ukawaambia naweka vipande, kuku mmoja unatoa vipande vyako 10. Mara nyingi shingo hatupeleki kwenye sherehe, kwa hiyo unaweza ukasema kwamba vipande vyako 8 hivyo. Basi unamkata namna hiyo. Viungo vyako vile vyote ambavyo ni maungio umeshavitoa, unaviweka pembeni. Kinachofuata hiki ni kile kinachobebea mkia pale. Basi ni vizuri kukiondoa. Hakipendezi sana kukikuta kwenye chakula, huwa kinaleta ladha tofauti ukikila. Basi hapa kwenye haya mabega kwa juu ya kuku huwa kuna mifupa hiyo miwili. Basi wepesi ili wa kumchana kuku, unaingiza kisu chako hapo, basi unakichimba namna hiyo, unatoa hayo mabega. Hii inarahisisha sana ukataji wako wa kuku. Basi unatoa hivyo, inakuwa umeyatenganisha. Sasa hapa chini huwa kuna ile kifuko kile cha chakula cha kuku. Hiki kifuko huwa ni kibaya sana kikipasuka, kina shombo, shombo mbaya kweli, inaleta harufu mbaya sana kwenye mboga. Kwa hiyo ni vyema unakitoa kwa utaratibu mzuri ili kisikupasukie. Basi hapo umekitoa, ndio unaendelea na kuku wako, unamchana hapo kwenye shingo. Una hapa ndio kitendo cha kumtenganisha sasa. Kule kwenye kidari na mgongo.
Basi hapo unavuta tu. Ndio maana nakwambia kwamba sisi tunapenda kutumia kuku wa laini. Hawa mitetea ni wazuri. Huyu kuku ni wa kienyeji, si wa kizungu. Kwa hiyo hapo tumeshamtenganisha kimgongo kule na hichi kidari. Basi kidari kama hivyo unavyokiona, kama ninavyokuambia, si vipande tunavyovikata ni vidogo vidogo. Ni kwa ajili ya shughuli ndogo ndogo za watoto ama nyumbani. Basi hapo unakata katikati namna hiyo, unachana kidari chako. Hivi ndio jinsi kuku anakatwa kwa wepesi, kwa urahisi. Basi umepata vipande. Unaweza ukaamua ukakata zaidi hapo kama inavyoonyesha hapo, ukapata vipande vingi vingi zaidi, yani kila mtu anafurahi kama hiyo, sana sana kwa familia. Basi hapa unatoa kwenye mgongo, unatenganisha sasa ile maini, utumbo unaweka pembeni. Utumbo pia unapikwa, utumbo unapikwa. Utumbo mtaalamu wa kupika ni mdogo wangu Ikamale, ana chaneli yake na yeye nadhani anayo video ya utumbo wa kuku. Anaupika mzuri sana, unapendeza. Kwa hiyo unaitenganisha, naweka pembeni. Basi kuku wako huyu unavyomuona mgongo uko hivyo, uko smart tayari. Basi hapo kifuatacho ni kuukata mgongo. Sasa naangalia hapa naona kama kakuku kalaini, kwa nakavunja papo. Basi namna hiyo. Kama kuku ni mgumu basi unaweza ukavunja na kisu. Hapo tumemaliza kuku wetu wa kwanza, tunaendelea na kuku wengine waliopo. Basi hapa nimependa kuonyesha kuku wanne. Kama hivyo unavyoona kuku wako tayari. Vipande hapo tunavipanga, unaona tuna paja zetu mbili, tuna miguu pale miwili, vidari, vipapatio. Kwa hiyo jumla tumepata vipande 10. Kwa hiyo vipande vyetu 10 kwa kuku mmoja. Kwa kuku wetu wanne tunakuwa na vipande vingapi? Tuna vipande 40. Sasa hapa kwenye kuosha naweka maji ya vuguvugu. Maji yako weka ya vuguvugu kumuosha kuku. Kuku kimosha juu juu kwa kweli hashiki viungo. Hashiki viungo kabisa. Ile umemgusagusa tu basi popopo umemaliza, hapana. Unaona ana uterezi. Kuku ana tabia ya uterezi. Sasa uterezi huo unazuia viungo, unauona? Uterezi huo unautoa na maji ya vuguvugu unatoka vizuri sana. Unaweza ukamfanya hivi, unakuta wengine wanakuambia siwezi kula nyama ya bata kwa sababu ya hivi vitu. Nyama ya kuku kwa sababu ya hivi vitu. Kwa hiyo kwenye kumuosha huyu kuku mtoe, hakikisha unamsafisha hivyo. Huo utelezi unakuwa unautoa, unautupa, unauweka kwenye chombo kingine. Usirudishie humo humo kwa sababu unaweza kujikuta vikanasa kwenye upande mwingine wa kuku. Basi unatoa vile vyote. Unaona zile damdamu ambazo zilikuwa zimevilia pembeni. Yale ni mayai, kwa unayaacha. Unatoa hivyo unamsafisha kuku wako namna hiyo. Kuku ukija kumweka viungo ananoga. Kwa hiyo hapo kuku wetu yuko tayari. Namalizia kumsafisha. Naomba ulike video yetu. Pia tuambie wewe unapenda kuku watengenezwe vipi. Video zifuatazo tutaonyesha jinsi tunavyompika kuku. Karibu sana Mziwanda Bakers, nikutakie siku njema.